Mtazamaji, hii ni makala maalum inayoelezea shughuli za Heifer International kuondoa njaa, umasikini na kutunza mazingira, ikiwa ni miaka 49 tangu ianze kufanya kazi nchini Tanzania.
Na tulikuja nchini kutokana na maombi yaliyoletwa na serikali ya Tanzania kwa kuzungumza na serikali ya Marekani, ambapo walikubaliana sasa kwamba mashirika ya kimaendeleo likiwemo Heifer International yaje Tanzania. Kwa hiyo tulipofika tulifanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Kilimo, hususan sekta ya mifugo. Tumekuwa tukijishughulisha zaidi katika sekta ya maziwa. Hadi sasa hivi tumeweza kuwafikia takriban kaya zipatazo 1,050,000 za wafugaji hapa Tanzania, wengi wao wakiwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, na tumeweza kusambaza mitamba ipatayo 282,000. Tumeweza kujenga vituo vya kukusanya maziwa vipatavyo 22, vitano tumevijenga Zanzibar, 17 tumevijenga huku bara, na pia tumeweza kusaidia ule mnyororo mzima wa thamani ya maziwa kwa kuhakikisha kwamba maziwa yanazalishwa kupitia ng'ombe bora, maziwa yanazalishwa kupitia ufugaji bora, lakini maziwa yanakusanywa, yanapelekwa kwenye masoko, yanapelekwa viwandani ili kuongeza thamani, na maziwa hayo pia yanakuwa ni zao la kibiashara. Kwa hiyo tumejiingiza zaidi hasa katika uzalishaji wa maziwa na kuhakikisha kwamba maziwa yanamletea tija mfugaji baada ya kuyauza katika masoko. Heifer International lengo lake kuu la kwanza ni kuondoa umaskini, njaa na kuyatunza mazingira kupitia sekta ya kilimo. Lakini kwa Tanzania tunatarajia kufikia takriban kaya zipatazo 600,000 ifikapo 2030. Na kwa sasa hivi tunatekeleza miradi mingi zaidi ya miradi ya mifugo. Tumeanza kutekeleza miradi ya mazao, lakini kubwa hasa tunajikita kwenye teknolojia, na tuna sababu kubwa ya kwa nini tunaelekea kule. Ukitizama idadi ya wananchi wengi wa Tanzania, milioni 62, kati yao asilimia 75 ni watoto na vijana. Vijana ni asilimia 31, ambapo ni takriban milioni 21, milioni 20 hivi. Sasa vijana wengi hawajishughulishi sana na sekta za kilimo. Sasa ili kuweza kuwavutia vijana katika sekta za kilimo, tunafanya mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kijana anapata teknolojia. Teknolojia ni njia rahisi zaidi itakayoweza kuwavutia vijana kuingia katika kilimo. Lakini jambo la pili, vijana pia wanaweza kupata huduma za kifedha, financing. Na jambo la tatu ni kuhakikisha vijana pia wanauza mazao wanayazalisha. Sasa tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo DMA, Digital Mobile Africa, ambao tunashirikiana nao katika zao la alizeti. Na kwa nini tumeingia katika zao la alizeti? Nchi inahitaji kuzalisha takriban tani 650,000 ili kuweza kulisha nchi za mafuta, lakini sisi tunazalisha tani zipatazo takriban 300,000. Kwa hiyo tunaagiza nje tani 350,000. Na kwa sababu hiyo tunatumia takriban dola zipatazo milioni 202 ambazo ni fedha nyingi zingeweza kutumika katika mahitaji mengine. Sasa tunasaidiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaweza tukatanzua hilo tatizo la uhaba wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo tunatafuta namna ambayo tunaweza tukawahuisha vijana katika sekta ya kilimo. Sasa vijana ukitumia teknolojia, hasa kwa kutumia mifumo ambayo DMA imekuja nayo, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kuwavuta kuingia katika shughuli za uzalishaji, lakini pia biashara ya kilimo. Hasa tunachokitafuta ni kilimo kenye tija, kwa sababu dunia tunayoenda sasa ni kuwa na wazalishaji wachache. Unaweza kuzalisha chakula kingi kitakachoweza kutosheleza nchi nzima, lakini wakulima hao pia wakawa wanaweza kuzalisha kwa tija. Bara letu la Afrika pia lina idadi kubwa ya vijana kuliko wazee na watoto. Kwa hiyo bila kuwashirikisha vijana tutakuwa tuko kwenye wakati mgumu sana. Na sekta ya kilimo ni sekta pekee ambayo inaweza kutoa nafasi nyingi za ajira, na kumekuwepo na changamoto kubwa sana za ajira kwa vijana. Heifer Tanzania imeanza kuja na program inaitwa Ayute Challenge. Kupitia Ayute Challenge, kwanza tunataka kujenga uelewa wa umuhimu wa kilimo na vijana na teknolojia. Lakini jambo jingine la pili tunalotaka kufanya ni kuwashawishi vijana kuweza kuingia kwenye kilimo. Na jambo la tatu tunatafuta namna ambayo tutapata wabia wengi tutakaweza kushirikiana nao ili kuweza kutekeleza miradi ya vijana. Sasa sifa za kijana ambaye anaweza akashiriki kwenye hiyo miradi, kwanza yeye mwenyewe tu awe anapenda kilimo, na kilimo cha kimapinduzi, sio kilimo kile cha kawaida cha kitamaduni. Ni kilimo cha kisasa ambacho kinahitaji teknolojia, kinahitaji pia mifumo ya kibiashara, kinahitaji mifumo ya mawasiliano, lakini pia kinahitaji mifumo ambayo au mbinu mbalimbali Ambazo zitaweza kuhifadhi vyakula na kuongeza thamani kwenye vyakula ili vijana waweze kupata tija kutokana na kilimo chao. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, umri wenyewe ambao unaruhusu huyo mtu kuwa kijana kati ya miaka 15 na 35. Na Heifer International pia zaidi ya vijana inatamani sana wanawake wengi waweze kujishughulisha na kilimo. Na sifa ya tatu, huyo kijana awe tayari kufanya kilimo cha kibiashara. Ya Heifer International kama nilivyosema mwanzoni, tumekuwa tukijishughulisha hasa kwenye sekta ya mifugo, lakini polepole tumeanza kwenda kwenye sekta nyingine za kilimo. Lengo la kufanya hivyo ni kwa sababu ya uzoefu tuliokuwa nao kwa miaka 49. Anayefuga ndio huyo huyo anayelima, na lengo letu sisi ni kuongeza kipato kwa mkulima ama mfugaji. Sasa ili vyote hivyo viweze kufanyika, basi Heifer International tumechagua maeneo mahususi ambayo tunataka kuyafanya nayo kazi. Eneo la kwanza ni kuendelea kufanya kazi kwenye mnyororo wa thamani ya maziwa, kwa sababu Heifer International tulikuwa champions, tulikuwa pioneer kwenye hiyo sekta. Tumeweza kusaidia kuanzishwa kwa ufugaji mdogo mdogo ama small holding farmers. Sisi tulikuwa tumeshirikiana kwa karibu zaidi na serikali, lakini pia kama nilivyosema mwanzoni, tumesaidia kuendeleza huo mnyororo wa thamani hadi ujenzi wa vituo vya maziwa, ujenzi wa viwanda, na sasa hivi tunashughulika na swala la masoko. Kwa hiyo katika sekta hiyo tutaendelea nayo. Sekta hiyo ya maziwa iko na nafasi ndogo ya wanawake na vijana, kwa sababu lazima uweze kupata ng'ombe. Sasa Heifer kupitia mradi tunaoshirikiana na Benki ya Kilimo unaofadhiliwa na Bill and Melinda Gates, tuko hapa kuonyesha namna gani tunaweza tukatekeleza dhana ya kopa ng'ombe lipa maziwa kupitia mradi huo. Lakini pia Heifer tuko hapa kuonyesha mbinu mbalimbali zinazoweza kusaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa, lakini ya pili, ufugaji wenyewe ule wa kisasa ambao unatumia mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia hata kupunguza gharama za uzalishaji. Lakini la tatu, tuko hapa kuonyesha pia namna gani wafugaji kupitia vikundi vyao wanaweza kuunganishwa na masoko. Lakini tuko hapa pia na wasindikaji wa maziwa kuonyesha namna gani teknolojia mbalimbali zinaweza kutumika kuongeza thamani ya maziwa. Sasa hilo ni zao la maziwa. Lakini tuko hapa kuonyesha kwamba tunajishughulisha pia na zao la kuku. Na hilo zao la kuku tumelifanya huko nyuma, lakini sasa tunataka kufanya kwa kiwango kikubwa sana. Tumechagua zao la kuku kwa sababu wanawake wengi na vijana wengi wanaweza kufuga kuku. Na kama nilivyosema mwanzoni, tunachokitafuta ni yale makundi ya watu ambayo yametengwa pembeni kwenye shughuli za mifugo na kilimo. Sasa tunadhani tukija na mradi wa kuku utawasaidia vijana wengi kujiajiri, wanawake wengi kujiajiri, lakini pia kuongeza kipato. Kwa hiyo tunachokitafuta sisi ni kujaribu kuwaweka hawa wafugaji katika vikundi waweze kuzalisha kwa tija, alafu pia hivyo vikundi viwe ni vikundi vya kusaidia kuuza kuku na kusaidia kuuza pia hawa ng'ombe. Kwa upande wa ng'ombe, hasa kwenye sekta ya ufugaji wa asili, tunachotaka kukileta, kuna kitu kinaitwa community ranching, ufugaji wa kisasa kwa kutumia jamii. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ambayo tunataka kuja nayo. Lakini tukitoka kwenye sekta ya mifugo, kwenye sekta ya mazao, kama nilivyosema mwanzoni, kuna zao la alizeti ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa ya upatikanaji wa mafuta ya kula. Tanzania nimesema tunazalisha nusu ya kiwango ambacho tunapaswa kukitumia. Demand iko juu, mahitaji yako juu. Kwa hiyo tunatumia takriban dola milioni 202 ambazo zingetumika kwenye ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na mambo mengine ambayo Rais wetu Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa upande huo. Kwa hiyo tumejiingiza kwenye sekta ya alizeti kuhakikisha tunafanya mambo manne yafuatayo. Moja ni upatikanaji wa mbegu na pembejeo ambazo zitaongeza uzalishaji. Ukitumia mbegu bora badala ya kutumia hizi mbegu za kawaida, utaongeza uzalishaji kutoka gunia 4 mpaka 5 kwa eka moja hadi kufikia gunia 14 mpaka 17 kwa eka moja. Tija ni kubwa. Lakini pia jambo la pili tunataka kufanya ni kuhakikisha hawa wakulima wanakuwa wako kwenye vikundi ambavyo vitawawezesha wao kuweza kuuza kwa pamoja, kuhakikisha kwamba wakulima wanaozalisha pia wanapata nafasi ya kuuza mazao yao ya alizeti. Jambo la tatu, wakulima wana mahitaji ya kifedha, wanahitaji teknolojia, wanahitaji matrekta, wanahitaji mashine za kukamulia alizeti, hususan vijana wanahitaji mashine za kukamulia alizeti. Kwa hiyo tunahakikisha tunawaunganisha hawa vijana kupitia huu mradi tunaotekeleza, tunawaunganisha na mabenki ili waweze kupata huduma nyingine za kifedha zinazotakikana, na tunawaunganisha kwa kutumia mfumo maalum wa kiteknolojia unaitwa Community Pass, yes, ambayo ni teknolojia ya Mastercard kwa kushirikiana na DMA na Selcom.
Tunatekeleza wote kwa pamoja kuhakikisha huyo mkulima anakuwa kwanza amesajiliwa, anakuwa amesajiliwa kidijitali, lakini pia anaweza kuyafikia hayo anayotaka kuyafikia au kuyapata mahitaji yake kidijitali. Na jambo la mwisho ambalo tunalifanya katika hilo eneo ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata huduma za ugani, Last Mile Extension Service Delivery. Tunajua serikali inafanya kazi kubwa sana, tunaishukuru. Na NGO kama Heifer kazi yake ni kusaidiana na serikali kwenye yale yanayotekeleza. Kwa hiyo kupitia mradi huu pia tunategemea kuhakikisha tutawafikia wakulima wa alizeti wakapata zile huduma zinazotakikana. Katika sekta ya kilimo wanawake wengi wako vijijini, na sekta ya kilimo kwa 80% inafanywa na wakulima wadogo wadogo, ikiwemo pia sekta ya maziwa. Katika sekta ya maziwa. Hivyo ushiriki wa wanawake ni jambo la msingi sana. Wanawake ndio wanaofanya shughuli zote za nyumbani, ikiwemo kulisha ng'ombe, ikiwemo pia kukamua na pia kuhakikisha maziwa yale yanakwenda sokoni. Lakini wanawake bado wana nafasi ndogo ya kufanya maamuzi katika ngazi ya kaya na katika ngazi ya jamii. Hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuona namna gani tunaweza tukawashirikisha wanawake, na ndio maana shirika la Heifer International limechukua swala la ushirikishwaji wa wanawake kama jambo la msingi katika miradi yake ya maendeleo.
Maji safi. Kabla hujakamua na hakikisha umeosha mikono yako kwa sabuni na maji safi. Hatua ya tano anasema osha kiwele kwa kutumia kitambaa safi na maji ya uvuguvugu na dawa ya kuua vijidudu. Kausha kiwele kwa kitambaa safi na kavu.
Kabla hawajakuja hawa Heifer, tulikuwa hatuelewi maana ya biashara ya maziwa. Tulikuwa hiyo haikuwepo kabisa. Mara pa kuhifadhia maziwa ndio jambo langu la kwanza kabisa. Afu pili, hata ng'ombe pia walituletea ng'ombe ambazo labda wasingetuletea hayo matenki. Cha pili, cha tatu, hata ukishinda kujenga haya mabanda haya, ukiwa na nguvu kidogo kuyapigia hawa Heifer, bwana mimi nimeshinda labda bati mbili, bati ngapi kwa ajili ya kujenga mabanda ya ng'ombe, walikuwa wanatoa angalau vile vifaa, hawatoi, walikuwa wanatoa vifaa, misumari, bati, sementi, ila hawakupi hela kama hela. Walikuwa una shida na nini? Nina shida na banda linanisumbua. Walikuwa wanaleta bati, sementi na misumari. Tafuteni fundi. Ndio jambo la tatu hili. Hatujakuja kuipata bahati kama Heifer wakisha toka, alafu tumeshinda kuitumia akili waliotupa. Naombeni sana, fugeni sana ng'ombe, fata masharti ya Heifer alivyokuwa anaboresha mifugo yote. Kwanza hizi ng'ombe hizi ukitaka labda ukamue vizuri, Heifer anakupa kwamba una nyasi, ndio tafuta chakula cha ziada. Walikuwa wanatushauri kwamba utafute chakula cha ziada ambacho ni pumba, mashudu, supermarket, madini ya chuma hayo unachanganya kwenye riroba la pumba. Kwa hiyo hapo ndio ukienda kumkamua ng'ombe anajisikia vizuri na unapata maziwa bora na yaliyokuwa ni mazito tena ni matamu hata ukianza kuyala. Ndio Heifer hao.
Sema basi ni kadi lakini na.
Jina langu naitwa Emi Maseta, ninalima migomba na kahawa na mahindi kidogo kufuatana na hali ya hewa ya kwetu. Lakini zaidi ninafuga ng'ombe wa maziwa na ninakamua na kuuza. Tunasemaga maziwa maziwa, pesa pesa. Heifer wakatuona, wakaniona. Kwa mara ya kwanza kabisa walivyoniona walinipeleka, ilikuwa wiki ya maziwa Tanga. Wakanichukua wakanipeleka Tanga, watu wa Heifer, nikaenda kule nikashiriki yale maonyesho ya Tanga. Niliporudi ndo nikawa na mori kabisa kwamba jamani, tunachokifanya Rungwe sio chenyewe. Kwa tukaongeza Kaongeza. Baadaye Heifer tena hawao wakatuchukua baadhi ya wafugaji wakatupeleka masomoni. Nakumbuka kuna kipindi walinipa hadi mashine ya kubania. Ili tulikuwa tunafanya kama tunatamani kuwa na paki. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa kimashine fulani kidogo. Unaweka unapaki. Watu hivyo wakatupatia unapaki. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaendelea kuwa mfugaji. Heifer wametupeleka mahali mbalimbali kama nilivyosema mwanzoni. Hii imetusaidia sisi kujua kwamba kumbe ili ng'ombe umfuge kwa faida lazima awe na afya. Hata kwenye upandishaji tulikuwa tunapandisha kwa sisi tukapeleka kwenye madume mbalimbali. Sasa tunatumia hii upandishaji wa mirija. Yote hii ni taarifa tulioipata kutoka Heifer. Kwa tuna ng'ombe bora. Lakini kingine wametufundisha Heifer jinsi ya kuchanganya chakula ili upate maziwa ya kutosha. Kwa tunaelimika zaidi. Lakini kingine wametusaidia, wametuelimisha jinsi gani maziwa yafike salama na bora kwenye maeneo husika. Sisi tulikuwa tunaweza unakamua, unabeba kwenye ndoo yako unaenda. Lakini sasa kila mfugaji hasa mwanamke, tunayo makeni, kuna keni la lita 5, lita 10, lita 15 kufuatana na uwezo wako. Tumefaidika kutoka Heifer. Lakini wiki mbili zilizopita pia tuliitwa kama kikundi kupewa cheti rasmi ya kutambuliwa. Kwa tumefaidika, hivyo wanatutambua. Hata siku akiondoka Rungwe tunajua kwamba kwenye kumbukumbu zao wanawake wa Rungwe tupo.
Kwanza tumemwona mtu mwenyewe kwanza ni nadhifu. Kwenye ubora na utunzaji wa maziwa, kwanza unapokuwa unakamua ukiwa kwenye banda. Majukumu yangu ni kutoa elimu kwa wafugaji, kuwatembelea wafugaji kwa ajili ya kutoa matibabu mbalimbali kama kuna changamoto kuhusiana na mifugo. Heifer mwaka 2018 walinikuta tu mimi kama kijana hapa kijijini. Basi mwisho wa siku wakanipeleka kwenye chuo cha kilimo na mifugo pale Uyole, ambapo pale walinipa elimu kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kutibu mifugo pamoja na kutoa huduma niliyowezeshwa na Heifer kupitia mradi wa EADD. Mimi binafsi kwanza nimenufaika kwa sababu kwanza nimenufaika, kipato changu kimefanya nini, kimeongezeka. Kuongezeka kwa namna gani? Kipindi cha mwanzo nilikuwa siwezi kufanya matibabu, lakini Heifer wakaniongezea ujuzi, natoa huduma ya matibabu kwa wafugaji, mwisho wa siku napata pesa. Kwa Heifer ameniongezea kipato. Nimefaidika na elimu. Elimu imenifaidisha kwa namna gani? Namna ya kufuga, ufugaji bora, namna ya kuzingatia kanuni za ufugaji. Kwenye vitu vitano vya kuzingatia katika ufugaji bora, basi miongoni mwa watu walionufaika ni pamoja na mimi. Kwanza, bila Heifer isingekuwa na ng'ombe. Heifer iliniwezesha pia nikapata ng'ombe. Bila Heifer hata kipato changu kingekuwa cha chini sana, kiasi kwamba pengine hata kuwa na sehemu ya kukaa pengine ningekosa. Lakini Heifer iliniwezesha kile kipato kidogo kidogo na kikusanya kusanya, mwisho wa siku napata hata shamba, ng'ombe na mifugo mingine.
Kwa hiyo kuingia kwa shirika la Heifer, walivyoingia awali, kwanza walianza na huduma ya kutoa ng'ombe, kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Kwa hiyo ile nayo ilichochea kwa wilaya yetu kwa watu wengi kuwa na nini? Na ng'ombe. Na baada ya huo mfumo wa lipa ng'ombe, kopa ng'ombe lipa ng'ombe ulivyoingia, watu wengi walikuwa na ng'ombe. Ndio ikaja sasa hiyo changamoto sasa, watu wana maziwa lakini kwa kupeleka hakuna. Wapo wanaopelekewa lakini bado unakuta muda mwingine maziwa ni kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani shirika lilivyoanza kufanya pia na wasindikaji au wakubwa ilichangia kuweza kuhakikisha haya maziwa yanayozalishwa yote yanaingia sokoni. Lakini sio yanaingia tu sokoni, yanaingia yakiwa bora. Kwa maana shirika liliweza kutoa mafunzo mbalimbali ya ubora wa maziwa. Shirika liliweza kuwekeza kwenye miundombinu ya ukusanyaji wa maziwa, kwa maana kuweka milk collection center ambazo ziko 10 kwa wilaya yetu na ambazo zina ujazo tofauti tofauti. Kuna collection center ambazo zina uwezo wa kuchukua lita 5,000 kwa siku, kuna zingine zina uwezo wa kuchukua lita 3,000, kuna zingine zina uwezo wa kuchukua Lita 2000. Lakini hawakuishia hapo tu, walienda pia kutusaidia kuweza kufanya ukarabati wa milk collection point, kwa maana vile vituo vidogo vidogo ambako wanakusanyika wafugaji wa 4, wa 5, 6, 7, 8 mpaka 20 wanakusanyika kwa pamoja, wanakusanya maziwa. Hali nayo ya ukusanyaji kwenye vile vituo ilikuwa ni sio nzuri, ilikuwa sehemu unakuta watu wanakusanyika tu kwenye mti au kwenye kibanda ambacho hakina mazingira rafiki kwa hii biashara ya maziwa. Lakini waliweza kutusaidia zaidi ya vituo 60 viliweza kufanyiwa ukarabati kuweza kuweka mazingira sawa kwa ajili ya kuweza kukusanya hayo maziwa. Kwa hiyo hiyo nayo imepelekea ukusanyaji umeongezeka wa maziwa, kwa maana muda wa wafugaji kutembea umbali ule wameupunguza kwa kuweza kuweka hizo collection center, lakini pia ubora wa maziwa, kwa sababu wafugaji walikuwa wanakamua sana usiku, kwa hiyo na maziwa yanasafiri umbali mrefu, kwa hiyo hata ubora ulikuwa unapungua hasa kwenye resazoling. Kwa hiyo lakini kuwepo kwa mradi wa hili shirika la Heifer na kuweza kutusaidia kutengeneza hiyo miundombinu kumesaidia kupandisha kiwango cha ukusanyaji wa maziwa, lakini pia kiwango cha ubora wa maziwa, kwa maana kufupisha ule muda wa maziwa kusafiri muda mrefu kwenda kwenye sehemu ya kupozea maziwa.
Heifer imefanya kazi kubwa sana ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuondoa wananchi katika lindi la umaskini kwa sababu wamewasaidia kuwawezesha. Yaani Heifer kilichofanya kwa wilaya ya Rungwe ni kama ile falsafa kwamba ukitaka kumpa mtu samaki, usimpe samaki ambaye ameshavuliwa, mfundishe namna ya kuvua samaki. Na uzuri wa Heifer, unajua uchumi wa Kiafrika ni utamaduni wa Kiafrika huwa unamilikiwa na wanaume, lakini Heifer wametanua ule umiliki wa mifugo. Kuna kina mama wanamiliki mifugo na wanaume wanamiliki mifugo. Kwa hiyo wametengeneza kitu kama teamwork katika familia ambayo inasaidia sana kukuza uchumi. Kwa hiyo kina mama wako wanamiliki mifugo na pia vijana wameingia kwenye sekta ya ufugaji wa mifugo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa wilaya ya Rungwe, na pia imeongeza ajira kwa sababu kuna vijana saa hizi wanakamua maziwa, wanatafuta majani ya mifugo, wanatibu mifugo kwa sababu Heifer imetrain wataalamu kwenye hii sekta ya mifugo. Na hiyo imetusaidia sana serikali kwa sababu kama unavyofahamu sisi serikali ndio kazi yetu kutoa wataalamu wa mifugo, wa maafisa ugani, lakini kutokana na ukubwa wa nchi, mahitaji, uchumi wa nchi, Heifer ametusupport sana kwa sehemu ambayo sisi hatuna wataalamu, wananchi wanatumia wataalamu waliofundishwa na Heifer, wale wataalamu wa jamii. Kwa hiyo hii pia inakuza mahusiano kati ya mashirika binafsi na juhudi za serikali. Ukipita wilayani Rungwe hapa, ukianzia kuanzia Makandana mpaka Kiwira, lazima ukutane na wananchi wanauza maziwa yaliyosindikwa kwa viwanda vidogo vidogo ambavyo wananchi wamevianzisha. Saizi wananchi wanatengeneza yogurt, wanatengeneza maziwa mtindi, na walichokosa ni mafunzo zaidi kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zingine za samli. Kwa hiyo hii nayo imeongeza na uchumi, na biashara hii ya maziwa saizi ya usindikaji inafanywa sana na kina mama.
Heifer International ndio iliyo champion mradi maarufu wa kopa ng'ombe lipa maziwa, na hata sasa Heifer International inayo mambo kadha ambayo imeyafanya kwa kushirikiana na serikali. Mathalani ya haraka haraka ya hapa karibuni, Heifer International imenunua magari mapya kabisa na kuyakabidhi kwa serikali na washirika wengine wa serikali. Kwa mfano, Heifer International imenunua magari ikakabidhi kwa bodi yetu ya maziwa, lakini kama haitoshi, Heifer International imekabidhi kwa vyama vya ushirika. Tunaishukuru sana. Na pia Heifer International imetoa gari kubwa sana, lori kwa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za programu ya kimkakati ya BBT, na hapa sasa wameunga mkono BBT mifugo na uvuvi ambayo ni maarufu kama BBT Life, Livestock and Fisheries Entrepreneurship au Entrepreneurs. Tunaishukuru sana Heifer International, pia vile vile imetusaidia katika programu ya kuhamishia wafugaji wanaotoka Ngorongoro kwa hiari na kuhamia Msomera. Wao ndio wameongoza zoezi zima la kutengeneza kwanza elimu na baadaye kuundwa kwa vyama vya ushirika vya wafugaji, ili kusudi sasa tuweze kuhakikisha kuwa wafugaji hawa kweli wafuge kisasa na kibiashara, wazalishe maziwa, wanenepeshe ng'ombe na kupeleka sokoni. Heifer International imekuwa ikishiriki nasi hata katika utoaji wa elimu, capacity building, na hivi sasa tumerudi tena katika mazungumzo kati yetu kama wizara na Heifer International kwenye programu hii ya BBT, namna ya ushiriki kwa Heifer International ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na maono yake na dira yake ya kuwawezesha vijana na wakina mama haswa katika eneo la uzalishaji wa maziwa.